Enkisoma etii dupoto ai. Papa o yieyio laimiekini ekeke, enchoki maitabai enduata ai. Ekikepie olayioni litoiwuo, amu ara ake sinanu osarge lino. Indimie kitaretoki maidipa, peyie aaku oloip sidai lisaru. Entapalaki maisomayu, amu enkisoma etii dupoto ai. Papa o yieyio laimiekini ekeke, enchoki maitabai enduata ai. Ekikepie olayioni litoiwuo, amu ara ake sinanu osarge lino. Indimie kitaretoki maidipa, peyie aaku oloip sidai lisaru. Taselenken ainei enining'oki, meeta enemeidimayu tenkai. Toomono Enkai tigila kiko, pitabaya nduat inonok pookin. Adolita olakira wang' oilepua, oilepunye Enkai pee kiriamarie. Mipikaki kewon irkikuo enkoitoi, nijo maidim amu ara eselenkei. Kanyoo iyie miindim idima nkulie, naa Enkai naas neme iltung'anak. Ore orais oitore Tanzania, Mheshimiwa Samia eselenkei. Ore osipika lorbunge le Tanzania, Mheshimiwa Tulia eselenkei. Kumok iselenken naitorisho, naa kalimu paitukuj intae. Amu ore tena latia ang' e Kenya, kinoto Soipan Tuya narikisho. Kiata Peristo Biko nayioloi, nalimu esipata nemeurisho. Itu aikata nanu errep oltung'ani, kake aipoto kuna paitukuj intae. Piyiolou ajo idimayu pookin teselenkei natumutua elototo. Entapalaki maisomayu, amu enkisoma etii dupoto ai. Papa o yieyio laimiekini ekeke, enchoki maitabai enduata ai. Ekikepie olayioni litoiwuo, amu ara ake sinanu osarge lino. Indimie kitaretoki maidipa, peyie aaku oloip sidai lisaru. Olosho lai matumutu enkiguana, pemelut ake yiok enkijape. Matipik inkera pooki sukuul, nekipal orkepa amu meretisho. Papa lai teninyor inkera inonok, nijung'ore enkisuma nasipa. Mintoki sii amir enkulukuoni, peming'arie inkera inono enjung'ore. Asa ilewa magil olosho lai, otadamua Enkai aisho dupoto. Entaloipi sidan olutori, nisulaki tena kisuma eng'eno. Sanini ulaisaki mayian Enkai, tenkaraki ena shule nitesheta. Itadamua elelero kiti niret, nishetaki ena shule te gharama. Metadamu Enkai ina nitaasa, nekincho mayianat ena Solomon. Ore ilo pooki tung'ani omayiana, kamateshet inchulei pekipok. Erishai pooki ng'ae oota enduata, enasanare lesiankiki yiolo. Etareto ilaranyak kumok naleng, nilepunye neshet inkanisani. Neret ilairritak lemikenayieu, nidimie esiai Enkai nayieuni. Metadamu Enkai nena supati, nikenaki intae aisho dupoto. Entapalaki maisomayu, amu enkisoma etii dupoto ai. Papa o yieyio laimiekini ekeke, enchoki maitabai enduata ai. Ekikepie olayioni litoiwuo, amu ara ake sinanu osarge lino. Indimie kitaretoki maidipa, peyie aaku oloip sidai lisaru. Eng'eno enkalamu ake naretisho, alang' osina oigong'ore empere. Mee empija nepuoyieki tenakop, kake eng'eno enkisuma tedupoto. Eshomoita loreren enelakua, ibung'a enkisuma nenyor Enkai. Netipat enkerai medalareki, amu moosia pirdil orkarasha. Teshetaki orkitamanyunoto ogol, pekishetaki sininche olitonie. Atadua ntoyie naisumate, netaa netipat toormareita. Amu ildakitarini olakilini, Nejing iljeshi nemirriabi nkonyek. Naa selenken nijo nena inonok nemitiki epuo shule piyamare. Tenitu isoma nkerai ake oltolu amu eji mekutuk olotoishe. Mikep enalayioni wenentito amu noosapuk inono pookin. Isoma nkera peepuo enelakua amu eeta ormujo sidai lekincho. Entapalaki maisumayu amu enkisuma etii dupoto ai. Papa o yieyio lai mekintiekeke enchoki maitabai enduata ai. Mekikepie olayioni litoiwuo amu ara ake sinanu osarge lino. Indimie kitaretoki maidipa peyie aaku oloip sidai lisaru.
Siri wala mjadala kwamba tumethibitisha kuwa sisi wahitimu wa darasa la saba mwaka 2023 ndio tunaoandika historia ya shule yetu ya awali na msingi Nashipai. Naomba kunukuu sehemu A kutoka katika Biblia Timotheo 2:4-7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Mwisho wa kunukuu. Ndugu mgeni rasmi, tumepigana vita zilizojulikana na zisizojulikana na wote walio karibu nasi. Na leo tupo hapa kusema kwamba licha ya mapambano tumefika wakati huu. Hivyo tunapata nguvu zaidi kuvishinda vikwazo vingine katika maisha yetu ya elimu, ingawa vinaweza kusababisha maumivu na shida, havitatuzuia kufika ndoto na hatima zetu. Wamasai wanasema to reach our destiny.
Ni rasmi. Naomba sasa kwa heshima kubwa kukukaribisha tena na kukushukuru wewe binafsi na wageni wetu waalikwa kwa kukubali kushiriki siku hii ya furaha kwetu sote, kwani tunasherehekea mahafali ya kwanza na ya kihistoria katika shule yetu tangu kuanzishwa kwake mwaka 2012. Malengo ya kuanzishwa kwa shule. Ndugu mgeni rasmi, shule ya awali na msingi Nashipai ni shule ya kutwa na bweni. Ilianzishwa kwa lengo la kutoa fursa ya elimu katika mazingira wezeshi ya kujifunzia na kufundishia na kujibu changamoto iliyokuwepo ya wanafunzi wa kijiji cha Makuyuni na maeneo ya karibu kushindwa kuhudhuria masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo umbali, wanyama wakali njiani kama tembo na jamii kutokujali au kupeleka watoto shule. Ndugu mgeni rasmi, shule ya awali na msingi Nashipai ilianza rasmi kwa kupokea watoto 13 mwaka 2012 13, na hata hivyo shule ilisitishiwa masomo mwaka 2017 kwa kuwa na uhaba wa miundombinu iliyohitajika na kusababisha wanafunzi wote 13 kuhamia shule zingine za jirani. Hata hivyo tunamshukuru sana Mungu kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja tu baadaye shule ilifanikiwa kuwa na miundombinu iliyokidhi mahitaji na hivyo kupata usajili rasmi mwaka 2018 kwa namba EM 17643.
Niseme tu kitu kimoja kwamba kuna neno fulani sijui la kabila gani linasema ukimuona kobe, si mnajua kobe, mnyama kobe, mkimkuta kobe iko juu ya mti ujue kwa vyovyote vile kuna mtu amemweka kwa sababu yeye kwa asili hawezi kwenda pale juu. Sasa mimi ni huyo kobe, sawa jamani. Kwa hiyo naomba nisichukue sifa hata moja. Mimi ni kobe tu ambaye nimewekwa juu ya mti. Nimpe Yesu sana sifa, yeye amefanya kazi alizofanya ni kubwa, nimpe yeye. Lakini niwape pia watumishi wa Mungu, walimu wa shule ya Nashipai, kazi mnayefanya ni kubwa, imetukuka mno, na tunashukuru kwa sababu ya kazi njema ambayo Mungu ameendelea kufanya. Hatujaona kupungukiwa kama mlivyosikia kwenye risala yetu. Mwaka 2017 tulifungiwa shule na serikali kwa sababu hatukuwa na majengo ya kutosha. Lakini mpaka sasa nataka kuwahakikishieni kwamba sasa tuna majengo ya kutosha na ya ziada. Na hasa kwa sababu hiyo tunaelekea sasa kuwa na darasa la MEMKWA.
Kwa sababu MEMKWA ni muhimu sana kwetu sisi Wamasai, kwa sababu bado tuna watoto wengi wanaoletwa shuleni wakiwa wamepita umri wa kuanza shule. Kwa hiyo tutakuwa kuanzia mwakani tutaandikisha watoto wa MEMKWA. Niseme kwamba shule ya Nashipai haishindani na shule yeyote. Shule ya Nashipai haishindani na mtu yeyote. Shule ya Nashipai kinachofanya ni kujitahidi kuwa bora kesho kuliko leo. Hiyo tu. Hiyo tu ndio tunachofanya. Kwa hiyo tutaendelea kumpenda mtu yeyote aliyetupa kiatu, aliyetupa shati, aliyetupa kofia, ambaye ametutia moyo, aliyetusukuma, tunakupenda kabisa.
Na ukiangalia hawa watoto hawako kushindana, wako vizuri. Yaani kwa mtu ambaye unajua elimu, unajua watoto wamefundishwa. Kwa kweli ni wape walimu hongera. Kwa nini wamefundishwa? Mtoto unavyomwangalia kisaikolojia, unajua kabisa huyu mtoto ameiva. Kwamba hawakaririshwi wala hawako kuiba mitihani. Wako kujiandaa kujua wanachofundishwa. Ndio maana hata kila wanachokifanya cha kwao wanamaanisha. Aliyesoma risala anasoma kwa feelings mpaka analia. Sio anasoma tu kwa mapepe, lakini anamaanisha kitu anachokiongea. Kwa hiyo mimi niwape hongera sana. Kwa hiyo mimi naahidi, kwa sababu niko kwenye elimu, ninafanya kazi na serikali, ninaahidi kushikamana na nyie katika hali na mali katika kunyanyua elimu ya shule hii. Nimeipenda shule mpaka ninachanganyikiwa. Kwa kweli nimependa. Nimependa hao watoto wa Kimasai, maana mimi ni Masai, najua watoto wa Kimasai wanapopita mpaka wafikie lengo. Najua kina mama wa Kimasai wanavyochoka kubeba ndoo, kufanya kazi za Kimasai. Wakina baba jinsi ambavyo walikuwaga hawapo kabisa kuwaona kina mama ni kitu. Lakini leo kina baba hawa ndio wanaothamini kina mama na kuwatia moyo.
Wakati ninasoma nilikuwa napenda sana kitabu kilichoandikwa na bwana mmoja anaitwa Ole Kulet. Yeah, Henry Ole Kulet, ambaye jina la kitabu kinaitwa Is It Possible? Sasa mkurugenzi, nadhani kwa aina ya shule hii, kama sio mimi, kama sio Rinea, kama sio Mwedo, kama sio PWC, kama sio nani, itabidi tukae tuandike kitabu kinachoitwa It Is Possible. Kwa sababu Ole Kulet alikuwa anasema, is it possible? What he was saying possible, is it possible? Alichokuwa anamaanisha is it possible ni nini? Je, inawezekana kwa mtu kama mimi, jamii ya kifugaji, kuibeba kitabu at the same time, wakati huo huo akiwa ameibeba nini? Alikuwa ameibeba na mkuki wake ambaye ni culture, tamaduni yake. Inawezekana sasa wazee, situjibu hicho kitabu? Mimi nafikiri kuna wakati sasa kuna sababu ya kukaa kusema it is possible. Tunaweza tukawa na tamaduni yetu, lakini wakati huo huo tukawa ni wasomi. Tukaweza kusoma na kubeba tamaduni yetu ya Kimasai.